Simba wapewa mchongo huu CAF. Kocha msaidizi wa AS Vita Raul Shungu ameibuka na kusema licha ya Simba kupitia wakati mgumu baada ya kufungwa na Yanga, lakini bado wana kila sababu ya kutuliza presha iliyopo kwa sasa ndani ya timu hiyo ili kuweza kufanya vizuri katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ikiwa kweli wana malengo ya kufika nusu fainali. Shungu ametoa kauli hiyo baada ya Simba kufungwa mabao 5-1 dhidi ya Yanga katika mchezo wa Ligi ya Bara ambao umepelekea Simba kumtimua kocha wake Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho, raia wa Brazil. Shungu amesema kuwa wanachokifanya Simba kwa sasa ni kujivuruga na kuondoa hali ya wachezaji wao kwa kuwa wapo katika hatua ngumu ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo itasababisha kuwa nje ya malengo yao kutokana na kinachoendelea. Na nukuu maneno yake, sijui wamefanya tathmini gani ambayo imewafanya waamue kumuondoa mwalimu aliyekuwepo, kwa sababu ukweli ni kwamba wana mashindano magumu ambayo mwalimu atakayekuja hatokuwa na kazi rahisi ya kuweza kuifanya timu iwe kwenye ubora au kiwango watakachokitaka ndani ya kipindi hiki cha mashindano. Unajua hii michuano watu wanacheza na malengo. Binafsi sioni kama watafikia malengo kutokana na hii pressure ya kupoteza mchezo mmoja ambayo wapo nayo. Sasa hivi wanapaswa kutulia na kurudisha hali ya wachezaji ya kujiamini ili kuweza kufikia wanapohitaji, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye yupo sawa kisaikolojia kwa namna hali inavyoenda, amesema Shungu. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Kwa update mbalimbali endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Waarabu wagawa mbinu za Simba. Waarabu wa Misri Al Ahly wameiponza Simba kushindwa kuendelea kupata matokeo kwenye mechi zake za ligi kutokana na mbinu zake kuwa mikononi mwa wapinzani wao. Simba ilitumia dakika 180 kusaka ushindi kwenye mashindano ya African Football League dhidi ya Al Ahly na kugotea hatua ya robo fainali. Kutokana na mashindano hayo, kocha wa Namungo Dennis Kitambi amesema kuwa waliyatumia kutambua ubora na udhaifu wa Simba. Hivi karibuni ubao wa uwanja wa Uhuru ulisoma Simba bao 1-1 dhidi ya Namungo walipogawana pointi 1-1 kwenye mchezo wa ligi uliokuwa na ushindani mkubwa. Kitambi amesema kuwa walitambua kuhusu kuwabana wapinzani wao Simba, kazi ilikamilika kwa mpango kazi waliouandaa, na nukuu maneno yake, tulitambua tutakuwa na mchezo dhidi ya Simba, tuliwasoma vizuri kupitia mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Hapo kazi ilikamilika. Tulitarajia kupata ushindi, lakini tumepata sare, sio mbaya. Ubora wao na udhaifu wao tuliufanyia kazi kwa umakini. Pongezi kwa wachezaji namna walivyotimiza majukumu. Kuna nafasi ambazo tulizitengeneza tukashindwa kuzitumia, hivyo tutafanyia kazi makosa kwenye mechi zijazo, amesema Kitambi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.